Hello guys, welcome back to C.E.O Ryan TV. So guys, the situation yenye ina happen in Mwingi Kitui ni something yenye ingekuwa controlled even before ikuwe kubwa. So the Somali lady Sahra Ahmed alijitokeza na kusema about 14-year-old boy aliuliwa, and she went ahead na kusay nywele ngumu yoyote asipatikane Garissa. She meant that all people wenye si wa Somali or hawana the ethnicity ya Wasomali watoke Garissa warudi makwao. And kusema statement kama hiyo ni kumaanisha una attack everyone in Kenya, cause majority of Kenyans ni watu weusi and majority of Kenyans hawana ile soft hair. So ilikuwa ni vita ya between soft hair na nywele ngumu. What started like kitu lightly imeenda ikiwa kubwa. Somalis in Garissa declared the war kwa msee yote mwenye alikuwa Garissa na si Msomali, and at the end waliua seven Kambas, and Kambas pia wakajam cause hamwezi ua wasee wetu, then mnaletanga mifugo zenyu kuchunga kwa mashamba zetu zikiharibu chakula yetu. So Kambas wakadecide mbaya mbaya. At the end of the day road ikafungwa, biashara zikaharibiwa and a lot of people wamekuwa injured. And as we talk, many Somalis sahi wako kwa Mwingi police station cause they fear wanaweza attackiwa anytime na the hungry people of Kambaland wenye wanaishi Kitui. Hii ni kitu yenye ingeisha mapema kama leaders wangejitokeza mapema na kuongea na these two communities na usalama ukue. Tangu story yote ianze, hatujaona mtu kama Murkomen mwenye anasimamia polisi, hatujamuona akitoa any statement concerning this case, and that's why hao watu wanaendelea kupigana juu kila mtu ana try kuprotect mali yake. The Somalis of Garissa wana try kuprotect their camels and mbuzi zao, and also Kamba of Kitui, Mwingi in Kitui, wana try kuprotect their mali pia, whereby hawataki mifugo za Somalis ziharibu mali yao kwa mashamba zao. So imekuwa ni back and forth between these two tribes, and Kalonzo Musyoka alijitokeza na kusema ngamia zenye zimekuwa zikikula the food ya Kamba community ni ngamia za Aden Duale. So at some point pia unakaa chini unafikiria maybe hii kitu imepangwa politically ili kusambaratisha ama ili kufanya communities zipigane, cause we are nearing the general election come 2027, and kuna ile rule ya divide and rule. Divide and rule ni kupiganisha the communities. At the end of the day kutakuwa na tribalism, kutakuwa na ukabila, and kukikuwa na ukabila, these leaders know themselves very well. Kukikuwa na ukabila, the leaders wanga wana thrive during this period. Itakuwa ni rahisi for a certain leader ku mobilize his or her community ili awin election come 2027. And ni juzi juzi tu tulikuwa tuna fight about the current regime, about how the current regime inafaa ifightie haki ya kila Mkenya. And time tulikuwa tuna fight, tulikuwa tuna fight in unity, tulikuwa tuna fight tukijua sisi wote ni Wakenya, hatukuwa tunabagua eti maybe wote tuna fight juu huyu ni Mkamba, huyu ni Msomali, huyu ni Mkikuyu. Cause at the end of the day kila situation kwa ground inatu affect sisi wote, no matter where unatoka, place gani ya hii country, kama ni mbaya ni mbaya kote. So at this particular time these two communities, Somali na Kamba, inafaa wakae chini watafute permanent solution. Even if our leaders, watu kama kina Kalonzo, watu kama kina Duale, watakaa chini watafute permanent solution kwa everything yenye imekuwa ikiendelea, cause wakiacha hii vita iendelee, many people will suffer, and majority of people wenye huwanga wanasuffer kwa situation kama hii yote ni watu wenye hata hawakuwa wanahusika na vita ama watu wenye hawakuwa wanahusika na kitu yoyote mbaya. Cause tell me why sahi Msomali hawezi fanya biashara Kitui, and maybe ule Msomali amekaa hapo for a long period of time akifanya biashara, and kwa sababu tu ya mtu mmoja, sababu tu ya mtu mmoja ya kuita wengine nywele ngumu imesababisha the two communities zianze kufight, and at the end of the day sisi kama Wakenya ni sisi wote tutalose, cause war ikitokea in our country Kenya, utapata kila community inataka kutetea interest yake, and at the end of the day utapata ukabila imekuwa kubwa.